Wakilisha Kenya wakiwa makini kuendeleza utawala wao kwenye mashindano haya. Mwanahabari wetu Peter Mwaura alipata fursa ya kuzungumza na meneja wa timu Isaac Mbote pamoja na nahodha Nick Okoth wakati wa mazoezi ugani Kasarani na kutuandalia makala haya.
Tangu mwaka 1965, awamu ya kwanza ya mashindano ya Afrika ilipoandaliwa, mchezo wa ndondi umejumuishwa kwenye mashindano haya kwenye awamu zote zilizoandaliwa. Kenya imetamba kwenye mashindano haya huku timu ya ndondi ikiwa kileleni mwa Afrika na wingi wa idadi ya nishani. Kenya imefaulu kuwahi nishani kwenye awamu 11 zilizopita, huku awamu ya mwaka 1987 mjini Nairobi ikiwa yenye matunda zaidi baada ya Kenya kuwahi dhahabu 8. Hata hivyo, gwiji Philip Waruinge na John Olulu ndio wanabondia wa kwanza kuandikisha majina yao kwenye kitabu cha historia ya ndondi nchini kwa kuwahi nishani za kwanza kwenye mashindano ya kitengo cha ndondi. Wanabondia 13 wametwikwa jukumu la kuipeperusha bendera ya Kenya kwenye ulingo wa ndondi mjini Rabat, wote wakiwa makini kutamba na kuwahi nishani.
The team is in high spirits. So far so good. I can't complain. And I think you've just seen, because you came a little bit earlier. Today they're doing conditioning. And let me just give a lot of thanks to the four coaches that were appointed. That's Coach Musa, Coach Cobra, Coach Munuhe, and Coach Jaoko. They are really doing a good job. And the village, the boxers are very high, in high spirits, and they are really working hard to seeing that by the time we leave for the games, probably they have promised me that we are going to bring medals for this country. So this time around, we went to Mombasa during the third leg, where we were able to select a good team, the team that is going to represent this country. And this is the team that is doing camp in Kasarani. So, like you're asking me, there are a lot of changes, and we expect a lot of changes. And this is all due to the president. He really has a passion for boxing. And some of the things that he has done, we've never seen this before. And changes are going to come. And I did promise you the last time we met at Charter Hall, I told you, give us a couple of years and you'll see a brand new hit squad. And that's what we have embarked on.
Huku mabadiliko yakishuhudiwa kwenye ndondi baada ya uongozi mpya kuchukua hatamu kwenye shirikisho linalosimamia ndondi nchini BFK, wanabondia watakuwa makini kutoa mchango wao kwenye mwamko mpya kwa kuandikisha matokeo bora.
When we went to Mombasa, all the teams converged in Mombasa for the third leg camp trials. And that's why now you see we have boxers from all the arms of government and the private boxing clubs. You can see a majority of our boxers are from the services, apart from prison, unfortunately. But 6 of our boxers are from the Kenya Police, and we have 2 from KDF. The rest are just from clubs. So this is exactly what we were talking about. The first time when I met and we discussed with you, we were not going to victimize anybody. The weights that have been removed from the All Africa Games are those weights are in the Olympics. We have not forgotten our boxers. In fact, some of them are here training with us, and I will make sure they keep in by the time we come back from Rabat in Casablanca, no, from Morocco, they'll continue embarking, waiting for the World Qualifiers for the Olympic Games here.
Kenya itawakilishwa kwenye uzani wa flyweight na Shafi Bakari, huku nahodha Nick Okoth akisaka dhahabu kwenye uzani wa featherweight. Ethan Maina akishiriki mashindano haya kwa mara ya kwanza atawakilisha Kenya kwenye uzani wa light welterweight. Wanabondia 8 wa kiume ndio waliojumuishwa kwenye kikosi hiki. Mshindi wa nishani ya shaba mashindano ya Jumuiya ya Madola Christine Ongare na naibu nahodha Elizabeth Andiego wataongoza akina dada kwenye kikosi cha watu watano.
Glad that I made it to the team, and having been laying off for the like 2-3 years, I know for this time round I'll do my best to get a medal. Say it's a much pressure because I've been there, but mostly they look up to me, so the challenge is there, and I'm there to take it. So I'll do much better for them to be able to be inspired and to do more than I can.
Kwanza hiyo camp mingi nimekuwa mi kukua hapa imekuwa juu ya bidii yangu, juu nimekuwa na watu wengi wameretire, wamewacha, lakini mimi unajua sitolewa kwa bed nikiletwa hapa.
Ni bidii yangu imekuwa inanifanya niko hapa. Na nikienda hizo magame pia sitokagi bure. Nadhani game nishatokaga bure ni Olympic. Hiyo peke yake. Lazima nijiweke hapo juu, ni gold ndio mimi nataka. Wacha hata Kenya, madamu wangu kwa fan wangu, yeye hupenda boxing na yeye hupenda kuniona mimi nikicheza. Na waga saa zile nikitaka nyumba watu waisikalike kwa nyumba. Ni kwa sababu ati kwanza nipigwe game ya kwanza. Hiyo lazima kuna wiki kama 3 hivi hakuna kuongea.
Siku chache kabla ya kikosi kusafiri kuelekea Rabat, wanabondia chini ya kocha tajika Benjamin Musa na David Mnuhe wanazidi kunoa makali yao, tayari kuwapa wapinzani wao kichapo cha aina yake.
The team that we have right now is going to do well. Okay, we have all those kind of high hopes, and you're talking about gold medals, the boxing, apart from athletics, in our previous championships anywhere in the world, we were always ranked second. The only discipline that used to bring medals, apart from athletics, that's what I'm saying. But we want to embark back to that. We want to go back to that.
Kwa miaka ndondi imekumbwa na matatizo hasa vita baina ya viongozi, lakini mabadiliko yanayoshuhudiwa sasa yanawapa motisha wanabondia kutia kila juhudi ili kutamba. Peter Mwaura, Road to Rabat, KUTV.